Naam, tuko saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJ pia ambaye niko nakurushia haya matangazo. Big up kwa wote ndugu jamaa na marafiki ambao mko natusikiliza, na moja kwa moja tusikilize mitazamo yetu.
Nawafata sana information ya asubuhi na ya saa 6 naifata sana, nasikia kwa kweli, tunasikia maideni za mzuri zenye ziko na presida wetu, nadhani naye anaenda anafunguka akili polepole pole. Ila kwa information ya asubuhi nasikia kuna tena mkataba yenye ngali itasainiwa. Hiyo mamikataba mimi sijui kama itasaidia, sijui kungambo yangu juu tokea mikataba ilianzaka sainiwa na vita iko inaendelea Kongo, watu wanaendelea wanakufa. Hiyo mikataba sijui kama itasaidiaka nini mumaisha ya sasa. Tuingie hapa kwa information ya saa 6. Nasikia mchambuzi wetu munachambua vizuri, na yeye we mtangazaji wetu, nasema asante. Hii akili muko nayo mwe bawili, Wakongomani wote wakiwa na hii akili, Kongo itakuwa bien.
Ndugu Rajabu, salama. Mimi kuna maaudio zangu hapa nataka kutuma. Najua kama unakuaga unachambua audio zenye zina make sense, yenye watu watasikia wanasema huyu ndugu anaongea point. Sasa mimi nataka kuuliza hivi ndugu yetu, tutafutie connection Bitakwira njoo mtu wetu wa Sud Kivu mwenye ataweza kuwa anasema wanasikia kwanza si baraia wa Sud Kivu gisi wanasema wanalia. Ndugu yangu, Sud Kivu, Nord Kivu watu wanakufa kila siku. Na pako vitu vingine venye Tshisekedi havitamufikia kila siku. Juu nini? Mguvernema yake pako infiltré batu, yani Kabila Kagame baliharibisha Kongo sana. Na tunamshukuru kwanza kisi Tshisekedi ndio anafungua bakongomani macho. Na ndio maana Tshisekedi alichaguliwa na Mungu. Ndio maana unakutana hizo zote makubwa yako wanataka kuprepare bamuue. Mungu anasema huyu hamutakula hii nyama bongo. Tshisekedi manake nungine Traore batapima Tshisekedi hawata mupata. Ule kuna protection kutoka kwa Mungu wazi kabisa. Kisi washamtafuta. Sasa kitu naweza nikasema ni hichi. Eske Rwanda ni nani Kagame mwenye ataweza kuhukumu Kongo aseme eba unajua papo vitu vimoya ndugu yangu nikisikia venye Tshisekedi kwa anafanya iko sawa vile ile kumtoto pale kupouvoir toka weye hakuna. Tshisekedi iko slow sana, ashimami kama president. Angekuwa na mapao kama zile za ba Evariste ba Traore. Unaona pako decisions zimoja zenye unakamataka mpaka mzungu anasema huyu mtu hapa ni hatari, vitu vitaharibika. Tshisekedi iko slow sana. Tunajua kama anasaidia Kongo juu ana kisoda, aliona akipigana atashindwa. Lakini mimi niko sure ile nombre ya bazalendo baka pale na ba FARDC benye bako ngambo ya gouvernement akipatia maarme na Burundi kisi iko nyuma yake, ile vita kama ishaisha.
Oh, jambo jambo Papa Rajabu, habari ya mchana. Tunashukuru kwa mainfo zote ambazo umetupatia. Tangu asubuhi tumesikia duzere tumefuatilia hadi saa hizi za saa 9. Tunasema asante. Tumesikia kabisa, ila mimi neno moja ninatafuta kusema ni juu ya hii habari ya Rwanda na Congo kujichanga pamoja kutafuta FDLR. Unajua kama sisi Wakongomani tunakuwaka na probleme, kabla hatujatosha matumaini kwa bazungu, tungali na shida, tuko na shida sana. Mzungu tu iko anatafuta njia ya Mnyarwanda Mkongo.
Mpaka leo kama haujui, hajaamini ya kwamba mwenye Rwanda bakongomani balishakatala kwamba habataishi na mwenye Rwanda Mkongo, lakini sasa mpaka hivi mzungu iko anamtafutia njia depuis RCD Goma bako banafuata aseme banaenda kutafuta FDLR Mkongo. CNDP balitafuta FDLR Mgoma muinchi yote. Nani M23 deuxième tour hii bako banakuya mujina ya kutafuta FDLR na mjina ya Rwanda. Rwanda njo bako bana batuma bakuye batafute FDLR Mkongo. Sasa siye kabisa juu ya nini hatuwezi katala kompletema kama bale batu hatubape nafasi tena ya kuingia Mkongo. Kuna vitu vyenye vinatulumaka kweli. Imikataba ni michoko ya Wakongomani tu, ni michoko ya Wakongomani. Kabla hawajaachana na hii mikataba yenye bako banaenda mo kila siku kila siku, tungali na shida. Banapatana na Rwanda kama batakuya kutafuta FDLR, banapanga iko wapi? Batakuya kuitafutia wapi? Ha? Banakuya kuitafutia wapi? FDLR iko Goma, iko Butembo, iko Beni, iko Kisangani. Mu province gani banajua kama batafika banaitosha banaibeba FDLR? Sasa Papa Rajabu, vraiment mimi nashangalaka sana juu gouvernement ya Kongo haijaelewaka mwenye Rwanda ni nani pour le moment, habajaelewaka, habajaelewaka. FDLR ni Rubaya, FDLR ni ile macarrières ya Walikale, FDLR ni ile macarrières balienda kutafuta huko Walungu Kaziba, njo FDLR. FDLR ni kutaka bakamate misisi, bakamate kila fasi kwenye matière na kuwaka wakoe banabeba Rwanda, njo FDLR. Hakuna FDLR ya mtu yenye na kuwaka Mkongo, hakuna. Sasa bakongomani, hey, tutaungana tutoshe FDLR. FDLR gani bataungana nayo? Batakutanana nayo ya wapi? Ha? Ya wapi? Siye tunashangalaka sana wakati tunasikia zile mahabari za kutafuta FDLR, FDLR, FDLR. Mzungu alishakaona kama bila Rwanda kutumikia Mkongo hawatapataka minerais kwa urahisi yenye naweza barizisha ile makatare yabo kwenye bako banaenda benye bako bana baimpose baende bachangane bakuye batafute FDLR. Ni juu tu décisions za bakongomani ziko kumidomo, lakini haziko kumatendo. Lakini bazalendo habangelifuatilia hii matangazo, habangelibatia tena mu cessez-le-feu wala FARDC yenye iko mine pamoja na bazalendo habangelifuatilia hii mipango ya ukuwa banasema baungane, baungane ungane na shetani. Eh bana, sawa basi, ninashukuru ndugu yangu me vraiment hivi vitu vinatulumaka sana, vinatuluma sana eh. Juu raisi angelifuata décision zake zenye amesema kule kwenye balienda mkutano, njo zenye atembelee eko, aachane na vya Katari, aachane na ile, aachane na ile wako wanamuimpose achangamane na Rwanda, na Rwanda namaliza bakongomani, kisha banamuflatter aseme tutavifuatilia kila mwenye alifanyanga mabaya tutamutafuatilia. Utafuatilia mtu na ulisha muingiza munyumba yako, utamfukuza? Mwenye ulishafungulia mlango utamfukuzia wapi?
Kuko vitu inafaa kameme vraiment vinatulumisha roho Papa Rajabu, lakini basi acha tuseme basi Mungu akubariki, sababu wa watu bikuwe vizuri bikuwe vibaya, ni unavisema tu kusudi tuelewe na tujue gisi nchi ikwe natembea ovyo ovyo, paske si vraiment bwana tulishagonjwa matansio juu ya nchi yetu vraiment. Asante sana, Mungu akubariki papa.
Mi nataka kuappuyer hii maneno ya huyu mwenye amesema kwa hii efo ya 18h. Ile anasema ni ukweli 100%. Na mkuu wake naona giza ametoka kusema ati banajifanyaka wazimu. Mnaona wazimu wanakuwa mungini. Ukisikia wamekamata mugini fulani, bale vamazimu venye walikuwa nakuwa mumugini hamutabaona tena.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu mengine. Tukutane asubuhi kwenye Habari za Moto.
Ile vitu vyenye ile maneno yenye ule amefata, nimemufata point par point, ni ukweli.
Amka na Baraka 1 TV. Chao chao.
Ukumbuke Papa Rajabu, siku moja nilikuambia niliendaka Kisangani, nikapita hii barabara ya kutoka Uganda Mahagi, nikakwambia ile wakati wa Kanambe nangali presida, kukakuwa vasoda moya hivi vakitusi vakatupita malande cruiser mingi plus de 20. Sasa nilikuwa nimesaidia mpapa mwa hivi alikuwa kawanere, njo nikamuuliza mbona hapa biko saa batusi, ile romani shakuelezea hayo. Njo akaniambia bakisha maliza kupita, akaniambia unaona ile mamilima ya kule kuko mangombe mingi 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 sana, na zile mangombe kuko na mabombe kule zinajengewa matante. Anasema wakati balifika kako bakabaambia muongee na huyu, kuongea naye bado na ni ule Kanambe nangali presida yenye ule anaeleza wanakuyaka mu mangombe, wanakuyaka mu mavesomo makanisa, manake wanajikuya kama ni bapastere ba ma ONG. Ile ni kweli ile ni kweli gizi ule amesema. Anduka population ya Congo tutire attention, tutire attention, manake ile efo hata si ya kupitiza siku moya. Papa Rajabu, ile maneno yenye huyu ameeleza ni ya kuwa napitiza kila 18h, kila 18h. Unajua probleme yetu tunalala sana Kongo, tunalala sana, tunapenda tu ndombolo na ngwasuma vele tu. Tuko na probleme Kongo.
Jambo jambo vie Rajabu, habari za kulamuka mzee. Merci sana. Uko naongea na peti yako hapa kutokea nani Mozambique. Vraiment tunafuatiliaga sana Baraka One TV, tuko ba mambo wa Baraka One TV. Malgré hatujawahi kufanya mchango, lakini tutajitahidi tuangalie tutafanya mchango wa B1 TV. Me tunasikitika sana na wale wabazalendo bote wenye bako wanatembea nyuma ya kivuli cha FARDC. Kwani bazalendo hivi kabisa vie ushai kuuliza bazalendo kama bavyo ya kutumba, kwa nini hawaki wanafanya organisation? Kwa nini hawafanyaki kikao, bafanye réunion yenye itawaunganisha bakuwe na komanda momoya tu? Eski kabisa gisi wanakuwa wanajikomande wo, kila mtu anajikomande, kila mtu anajiita komanda, kila mtu anajiita general. Eski wataweza kupigana ile vita? Kwani yeye bajuka population inawategemea hivyo? Je, ungejitahidi sana uko naambia bavie, uko naambia bavie ya kutumba, bavie Maele, bavie Makanaki, ni ba généraux ba nguvu kweli, bako nguvu, wanajua kupigana vita, ni ba guerrier. Mais mi sioni raison ya ewe kukuwa séparé. Kwa nini wasijiunge kwa kitu kimoja, bafuate commandement moya vie? Mbona tutalumia maroho? Mbona Kongo tutakuwa kwa bajinga siku zote, hatutapataka hata nani, hatutapataka hata leçon. Wengi wana kuomba vile kwa kuwa unaona unaongea habari zako ukiziongea zinafikaga mbali. Jitahidi waambie wale wavia ya kutumba, waambie batafute gisi batafanya vote bope bope, yani wale wa généraux bote Baitane bafanye vote, bachagule mtu mmoja atakuwa anawaongoza. Mbona kitu kiko easy sana? Kwani muda mrefu tokea mwezi wa tatu vita ilianza mpaka leo hawajawahi kukuwa na commandement moja tu. Ni siasa gani wako wanatumikia na ni system gani na hii, kwa nini hii mambo inatembea hivi? Tunasikitika sana na hii akili ya bavie yetu. Kama ni kuzeeka, tujui kama wanazeeka, tujui kama wanabadilisha kula marusha, tuelewe uko na.